Yake na watoto wake. Naenda kinyume na kila nguvu zote za giza. Naenda kinyume na kila maagano yote. Naenda kinyume na kila madhabahu zote zilizoinuka kinyume chake, zilizoinuka kinyume chake.
Ninaenda kinyume Baba na kila roho zote na manguvu zote za giza. Ninakemea Baba, ninakemea Baba katika mwili wake, nakemea Baba, nakemea, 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 kila maroho yanayokuja kinyume chake, yanayofunga kizazi chake, yanayofunga mwili wake, Baba yangu, ninakemea, ninakemea kila maroho katika jina.
Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza. Karabosh, Isanai, Ikasai. Baba, vikao vyote vilivyokaa wakanena kinyume, oh Seigneur, oh Seigneur, maroho ya mawanga isitanai kuchukuliwa Baba, uzao wake
Kupelekwa mizimuni kuanzia sasa, hiyo roho ing'olewe mwili wake, ing'olewe tumbo lake, ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe tumbo lake, tumbo lake, inang'oa, inang'oa roho ya maagano, inang'oa kila roho ya uchawi, inang'oa, inang'oa kwa mwili wake, kwa tumbo lake, inang'oa, inang'oa kila roho ya majini, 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 inang'olewa kwa tumbo, kwa mwili, kwa nyumba, kwa mtoto, kwa mzee, pepo, ya. Fungua mwili wake, fungua fungua Baba, fungua masikio, fungua redio, fungua rina, fungua Baba, Isaya na Isikana, fungua, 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 fungua.
kizazi chake. Kwa jina la Yesu. Misaraboko ni alamosi. Kuanzia sasa hakuna kutembelewa na nguvu za giza, hakuna machawi yote. Fanya scanning yako Yesu, fanya scanning yako Baba, kuanzia kichwa chake, kwa shingo yake, kwa mikono yake, kwa kifua, kwa tumbo, kwa miguu, kwa vidole, kila mahali, awe huru, awe mzima, awe na afya, awe na amani katika jina. Amubariki na mtoto mwanaume. Namuombea hii mimba Baba, namuombea mimba baba yangu, akapate mimba yake Bwana, aanze kuhesabu siku Baba, hadi pale ile siku baba yangu atakapojifungua, atakapomwona akiwa na mtoto. Sifa na utukufu Baba zinakurudia wewe, katika jina la Yesu nimeomba Bwana, na hata kuamini. Yesu. Baba, nataka niongee na huyu mama. Hawa mama wazee wazee kwanza nimalizane nao. Hawa vijana wana nguvu ya kusimama. Huyu amekuja na nani? Yesu. Ehe. Chukua maiki. Ehe, ana nini na ni nani?
Huyu yuko hapa mbele yangu, huyu ni mamangu, mamangu mzazi.
Eh. Amen, pigia Yesu makofi. Ana nini?
Yeye alianza kuumwa na mguu, huu mguu wake mmoja ndio ulianza kumuuma, alafu akadungwa
Ehe. Eh. Weka beti.
hapa kiunoni.
Eh.
Sasa ile ilipomdunga sasa akaanza hicho kiuno kikakosa nguvu kabisa. Sasa alipokosa nguvu hivyo, mikono yake pia ikaanza pia ikakunjika hivyo, hawezi kuchukua hata.
Eh. Hii mikono iko wapi iliyokunjika? Mkono umekunjika. Hebu nyosha wote. Kwa jina la Yesu unanyoka tu. Unanyoka huo mikono, inanyoka yote kwa imani. Inanyoka yote, hata vidole vyote vinanyoka kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa. Fungua tena mama. Fungua, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Unyoke kabisa. Unanyoka. Huyu nilikuja kamwombea. Oh, ndio maana. Amen. Maana inaonyesha kwamba Mungu alikutembelea. Alafu na nini tena nyingine? Miguu na nini?
Miguu pia iko hivyo.
Oh, Yesu. Oh, Holy Spirit.
Oh. Mitego yote sambaratisha kila mitego. Rakamoseta kila sai. Baba mkomboe, nyosha miguu yake yote kwa jina lako Yesu, miguu yake yote ikaweze kunyoka Bwana, ikanyoke na isiume, kila viungo vinavyouma kwa mwili wake, ajili ya uponyaji. Ponya kiuno chake, ponya kiuno chake, ponya kiuno chake, ponya miguu yake, ponya Baba, ponya Masia, ponya Marii, ponya Rabii, ponya Rabii, ponya Baba, ponya Yesu, ponya maradhi yote, magonjwa ya kupinda miguu, miguu pinda, mikono ya kupinda, mwili wake katika mweke huru, akafunguliwe. Pona kuanzia sasa. Bwana,
Tazama maisha ya huyu mama, tazama afya yake, mutie nguvu, azidi kuishi Bwana, akazidi kuona vitukuu na watukuu katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Peni mic. Mbona mtaki nazo mic ni nyingi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni kanisa la GCC
JCC.
ambalo linajiita Mbuguni.
Mbuguni JCC.
Yeah.
Karibu.
Shida yangu ambayo imenileta hapa ni kuhusu na babu yangu. Kila akiongea anasema wajukuu wangu hawataolewa.
Kwani wa alikutongoza
Haja nitongoza, lakini mkubwa wangu alimtongoza na akamkataa.
akamtaka akamkataa akakupenda wewe?
Haja nipenda mimi.
Ulipendwa na babu, mbona uolewe? Ushaolewa?
Niliolewa mara kwanza na sikukosana na bwana nikarudi.
Sasa si babu alikupenda? Utakaaje na baba alikupenda? Anakuja usiku, hujaila na babu, unajuaje?
Bado sijamuona.
Hujamuona? Unafikiri ukimuona utakubali? Eh?
Kubali.
Ukubali? Ndio hivyo basi. Ulipatiwa roho ya kukataliwa mama yangu. Hauwezi kukaa kwa ndoa. Tena ukipata mwanaume sahihi, hata wale wanakutegea, si wale ambao ni waaminifu, hata wewe mwenyewe unajua. Anakudanganya na anaenda. Maana sasa unataka kuolewa lakini upate yule ambaye yuko serious. Eh? Kwa sababu babu alikupenda. Amen. Ehe, hiyo ndio shida yako kubwa.
Alisema hatutaolewa na hata nimekuja na mama yangu.
Wewe nawe ni ndugu yake. Oh, ni mtoto wako. Sasa huyo babu mbona anatongoza watoto wako? Ni mama babake huyo
Babake.
mwenyewe. Hakukutongoza wewe.
Hajanitongoza, lakini kila akisema, yani yuwasema, yani kule kwenye nimeolewa mimi si kutoka mahali, nimekaa huko, tukikosana mara yanipiga, yanifukuza, wanaambia mimi sitaki kukaa na Wadigo kwa sababu Wadigo ni malaya. Nikakaa na miaka 14 yakanishinda na nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, hawa walikuwa ni wadogo, huyu alikuwa na miaka 7, alafu kuna mdogo wake, mkubwa wake alikuwa na miaka 9. Sasa nimewalea hapo nyumbani mpaka wamekuwa wakubwa, na kule kwenye nimeolewa si kutoka mahali. Sasa yuwasema
We, kuna mwingine alipitia hizi shida, si ndio? Hakuna mahusiano mazuri. Amen.
Ni kweli? Wewe ongea, wewe una shida ya ndoa wewe.
Sasa anasema mimi kama nimezaa watoto wasichana nitapata mahari, yenye nimekosa mahari ambayo watoto wangu sikupata, hata yeye namwangalia kama atapata mahari, na hatoki hata kidogo, hata atakayolewa na mhesabu ya wiki ya kwanza ya pili arudi nyumbani, wazaliwe nyumbani, na hawataolewa hata nife, labda leo sikuzaliwa na mama.
Sasa tukubaliane kitu kimoja. Lakini si unajua wachana na Ramli sasa.
Kitu chochote akapeleka huko mizimuni.
Wachana na Ramli.
Sasa hatutaolewa na tutakaa hivyo maisha yetu, na tuko wengi hatukuolewa, na kila mahali ukienda
Wachana. Ukienda pale kwa Ramli, si unamuelezea alafu ndo anakuambia nini?
huwa yuatuambia. Na ni kweli alikuja akachukua mbuzi yangu, lazima nilikuwa siko, na akapeleka huko mahali sijalipiwa hata leo. Na kila akiongea yasema hakuna mtoto ataolewa hata nife, labda leo sikuzaliwa na mama. Na ni kweli watoto wangu atakayolewa yuarudi.
Wewe ni wangapi?
Mara wanaanguka, akianguka huyu utapigiwa simu, kuna mwingine pia ameanguka.
Wewe ni wangapi? Ni wa pili kwa mama. Ule mwingine yuko wapi? Wanaume sita.
Na nizaa mtoto mmoja, sasa hiyo mtoto ana miaka 8 hajapata mimba.
Anaolewa hapa, hata pale mahali alipo pia, ukimpigia simu anakwambia karibu kuenda.
Sasa yeye pale alipo bwanake ni mganga. Yule bwanake
Nitoroke ama nibaki na mama?
bwanake ni mganga pale alipo. Nikimwambia aokoke hataki. Kila nikimwambia aokoke.
Hata hapo kwa mganga hata kaa. Kuna mwingine mzee alikuja hapa akiwa mganga. Amen. Ulikuwa? Amen. Nakuombea. Unataka kuolewa? Mume mzuri. Afurahishe mama. Utamwangalia mama. Ukienda kwa mume, utamsahau. Ni kweli? Nikuombea. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninamleta msichana mbele zako Baba na mbele za malaika wako Baba yangu. Kila roho ya kukataliwa Baba aliyowekwa na huyo babu.
Kila maroho yote Baba yaliyowekwa na huyo babu katika mwili wake ninayakemea yatoke, nakemea yatoke, nakemea yatoke, nakemea yatoke. Kila roho ya uchawi itoke, itoke kwa mwili wake. Uchawi toa, toa, yatoke, yatoke, yatoke kwa mwili wake. Baba toa, Baba toa, Baba toa, toa.
Maroho ya manuksi naenda kinyume na kila maagano yote. Waliochukua vitambaa vya huyu ni Satana Mosete ni baba ule mzimu wake Baba.
Ninaachilia moto wa mizimu, naachilia moto Baba, waliochukua Baba familia ya huyo mama, boma la huyo mama, akaliweka mizimuni kuanzia sasa. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia, achilia, achilia.
Alichanjwa akaambiwa kila mahali atakapokanyaga hata kaa, hata kama ni kwa kazi. Chaos. Sambaratisha uchawi wote, sambaratisha maroho yote.
Sambaratisha Baba, sambaratisha Yesu, matawi yote yaliyorogwa.
Tazame mamake
Sababu wewe ni Mungu, kila hali ngumu anayopitia inaenda kuondolewa, kila hali ngumu anayopitia inaenda kuondolewa. Hiyo hali ngumu iliyorogwa, kurogwa, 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 kutoka kwa mwili wake, roho, roho, katika
kutamukiwa laana Ramosaya, laana ya wachawi, laana ya kichawi.
laana ya kichawi nashika mateka maroho ya laana, maroho yote Baba, kila laana roho rinimamo, rinimamo, itolewe, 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 itolewe.
Amen. Mungu akawaweke huru, ukaolewe, akupatie nyumba yako Yesu. Amen.
Kwa majina naitwa Subira Rashid kutoka Kinondo.
Sofia Rashidi kutoka Kenya.
Subira.
Subira.
Subira yule uliakti ile ni wewe? Oh, ni subira mwingine. Sasa utasubiri mpaka lini? Eh? Unaendelea kusubiri? Lakini hujasubiri, una mimba wewe.
Nilikuwa nimeshaolewa huko Samburu.
Eh. Bwana akakwambia usubiri.
Bwanangu tukakaa mpaka tukazaa watoto watatu, huyu ni wanne. Huyu mwezi wa 6 mwaka jana akagongwa na gari akafariki.
Eh. Maskini.
Alafu nikaa shemeji yangu mdogo ndio wataka kunioa, nikakataa.
Wao wale waduruma wa zamani.
Nikakataa, wakanifukuza na mama zake, akaniambia niondoke na watoto wangu. Nikarudi nyumbani, nilipokurudi nyumbani pale nyumbani nikawa
Sasa hii mimba ni ya yule aliyekufa.
ya huyo huyo.
Na sasa hii kuna mtu anaifadhili hiyo mimba ama unakaa mwenyewe?
Hakuna mwenyewe na fadhili mwenyewe. Nilikuja nyumbani nilikuwa nauza samaki, nilianza na kilo 12, sasa hata zimefika kilo 4 na wanauza, nikenda chukua nikija wanauza.
Unafanya nini wewe sasa hivi?
Na nikazura pale nyumbani mpaka ikabidi nitoke pale nyumbani.
Ulikotoka mamangu ndio ulirogwa. Uliambiwa ya kwamba mwache aende, lakini hakuna kitu kitafanikiwa kwake. Hatusiongee mengi. Nishajua yote unaonielezea mama. Lakini kwa sababu umefika mahali hapa, subira, nakwambia na kwamba nakuombea mwanangu. Utarudi zaidi ya kilo 20 katika jina la Yesu. Utawalinda watoto wako. Maana Mungu ni wa wajane na wewe umekuwa mjane, na Mungu anaenda kukupigania right now. Rika mama saya rosaya, uchawi uliowekwa kinyume na mwili wake,
Maroho yaliyowekwa kinyume na mwili wake, Baba, ninayaamrisha yatoke, yakatoke kwake, yakatoke kwake, yakatoke kwake, nakemea yote, yakatoke kwake, kila maroho ya ufukara, maroho ya kung'ang'ana, hayo maroho yote, hayo maroho yote ya uchawi, ya uchawi, uchawi, utoke, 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 hiyo hiyo, hiyo hiyo, itolewe, majina, maagano, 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 maagano. Yesu hata amenijulisha ya kwamba ndugu yake alienda kinyume kwa sababu alikuwa anamtaka huyu bibi, akajua waza akimuua yule atamuwahi. Oh, baba yangu amekuwa Kaini, akaua ndugu yake Lisa ya damu, Lisa ya damu, na akamwambia ya kwamba hata wewe nenda huko na utakufia huko. Baba, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya machawi, hiyo roho ya mateso, ikarudi kwake, ikarudi kwake, ikarudi kwake. Regesa, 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 regesa. Akafunguliwe, asibaki na uchawi wala maroho yoyote, akawe huru kuanzia leo, akafurahikie maisha yake, akalinde baba yangu, watoto wako kawalinde, ujauzito wako kaulinde. Ninamwombea baba akajifungue salama. Nakemea maroho ya maoperesheni, nakemea maroho ya maoperesheni, nakemea maroho yote katika
Wekwa huru kwa jina la Yesu. Ushaokoka? Niambie mimi, una nini? Una shida kwa mume wako? Yuko hapa? Ama anapenda wanawake wengine, hakupendi wewe. Kwa nini? Na alikutongoza akakuweka kwa nyumba,
Masomo akampeleka huko
akampeleka wapi?
Duruma.
Akampeleka Duruma. Sasa wewe uko huku, mwingine amewekwa Duruma.
Nilikuwa sitaki aende mimi, akampeleka lazima Haya, mtoto wangu anaitwa Omari akampeleka.
Mtoto wako, kwa sababu anataka kufukuza wewe pale kwa nyumba, amekwambia utoke.
Ameniambia hivyo, nilikuwa nikalezeka.
Mume wako akupende na aishi na wewe vizuri. Akuite my darling, my sweetheart, my potato, my mdoli, my farasi, macho ya macho kama gololi. Amen. Si mnapenda hivyo? Macho yako ni ya nyama, unataka yabadilishwe ya chuma. Anaitwa Hamisi. Hamisi ulimpenda sana. Si ndio? Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Salama.
Unaitwa Salama. Salama Karisa na Hamisi. Salama na Karisa na Hamisi. Asante Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wake baba yangu kwa ajili ya mume wake Baba. Anasema anasumbuliwa kwa mume wake Baba. Mume anapenda wanawake wengine Baba. Yeye Baba anasarauliwa na kukataliwa Baba. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza,
Katende miujiza Baba. Hamisa kamupende salama, Hamisa kamupende salama, Hamisa kamupende salama. Regesha upendo wao ule wa kwanza Baba, hiyo roho Baba ya kutamani nje kwa huyo mwanamume ikang'olewe, ikang'olewe hiyo roho ya kutamani wanawake wengine uwe wa nje, ninaifunga, nafunga
atakapoenda kumuona Baba mke wake amuone kama kitu cha thamani sana. Amuone ni kama ambaye anaanza kumuona sasa. Upendo ukarudi upya Baba. Kila roho Baba za mipango ya kando, Bwana wangu Baba, ninaleta makosanisho kwa hao wanawake wengine Baba. Baba, ninatuma askari wako
akawakosanishe, akawakosanishe na wanawake wengine, akawakosanishe na wanawake wengine kwa mipango ya kando yote Baba, ikasambaratike katika.
kafunge uume wake Baba, usifanye kazi kwa mtu mwingine isipokuwa kwa Salama. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.